Kulingana na kalenda yetu mstari wa kwanza hadi wa 16, ila kwa ajili ya muda wetu sasa ninaomba mtasoma kwa wakati wenu mistari yote hiyo. Mimi mniruhusu nisome mstari wa kwanza hadi wa tatu, nitaruka nitasoma mstari wa 16. Kwa wakati wenu mtasoma mistari yote, lakini sasa mimi nitasoma mstari wa kwanza na wa tatu, nitaruka nitasoma mstari wa 16. Injili ya Luka mlango wa 10 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, alafu utasoma mstari wa 16. Lakini kabla ya hayo yote tufunike macho tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunajidhiri mbele za uso wako majira na nyakati hizi. Sante kwa ajili ya mwaliko na wito wa kutuita. Tumeimba tukialika wenzetu, njoni kwa Yesu, njoni kwa Mponya. Tunatamani pia na nafsi zetu pia tuzialike hivyo tunaposogea mbele ya uso wako mtakatifu katika mlima huu wa rehema. Mungu, tumetii na kusikia mwaliko huu. Tunatamani sasa kunyamaza tukusikie Mungu jinsi ambavyo unatamani kuzungumza nasi kupitia neno lako. Mimi na wenzangu hawa washirika hawa twahitaji kuhudumiwa na Roho wako Mtakatifu kwa maneno yako. Gusa maisha yetu, inyonge na madhaifu yetu, tufinyange na kutengeneza. Yamkini Mungu kayaimarishe mambo yote iliyo manyonge, ukatufanya kwa upya, ili Mungu tukaishi sawasawa na kusudi la kutufanya tuwe hai siku ya leo. Sante kwa ajili ya neema hii kuu uliyotupa, na neema hiyo Mungu, baada ya kusikia wewe, ikatujalie kuyaishi maneno yako ya uzima katika Yesu Kristo Bwana wa uzima na Roho Mtakatifu, tujalie sasa. Amen. Maneno ya Mungu kama nilivyosema, akawaambia mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Mstari wa 16. Awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataaye ninyi anikataa mimi, naye anikataye mimi amkataa yeye aliyenituma. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Tunaitwa kuwa wanafunzi na wafuasi wa Yesu. Nilipokuwa naangalia kichwa hiki cha kalenda, naona kuna maboresho fulani. Miaka ya nyuma katika majira kama haya na masomo kama haya, kulikuwa kuna kichwa kinachoitwa wito wa kuwa mwanafunzi au mfuasi wa Yesu. Sasa hivi imeboreshwa, inasema kuitwa kuwa mwanafunzi wa, ni mambo yale yale. Kuitwa, tunaitwa kuwa wanafunzi na wafuasi wa Yesu. Kwa lugha nyingine ni wito, wito wa kuwa mwanafunzi na mfuasi wa Yesu. Ni somo la wanafunzi na ufuasi ambalo Yesu amelifundisha sana kwa ishara, kwa mifano katika Agano Jipya. Nilipokuwa ninasoma maneno haya, na hasa Yesu anapowatuma watu hawa 70 na anasema mavuno ni mengi, nikasema nimepata uwepesi fulani napokwenda kuongea na washarika wa Uyole wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kwa sababu kumbukumbu iliyokuwa inanijia haraka, washarika walio wengi wa Uyole ni wakulima. Tunatofautiana viwango, lakini wengi ni wakulima. Na nilipokuwa nasoma neno hili nikasema hawa watakuwa naelewa vizuri zaidi kuliko hata mimi. Basi ni maisha, ni maisha na utumishi ndani ya Yesu. Usihangaike kutafuta maneno mengine mengi. Hivi wanafunzi, ufuasi, Yesu anataka kusema nini? Anataka kuzungumza maisha kwa ujumla na utumishi wetu ndani ya Kristo. Katika mlango wa 9 mstari wa kwanza na kuendelea ndiko alikoanza Yesu, mstari kama 6 hivi. Aliwatuma kwanza thenashara mitume, akasema nendeni kwa staili hii hii, ila walikuwa wachache. Nendeni Katika vijiji huko na huko mkahubiri habari za ufalme wa Mungu, mkaponye, mkakemee na mapepo, mkawahudumie watu, mkafanya yote yanayofanana habari njema. Yesu amebaki juma, amewatuma wanafunzi wake 12. Na walipokwenda wakarudi wakatoa na shuhuda mbalimbali, hata mapepo yametutii kwa jina lako. Yesu anasema niliona shetani akianguka kutoka mbinguni, lakini msifurahi kwa ajili ya mapepo kuwatii, furahini kama majina yenu yameandikwa mbinguni, kwa sababu alitaka kusema hivi, hiyo huduma ifanane na jinsi mnavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Yesu alipoona anafanya tathmini kama mwalimu, anaona angalau zoezi limefanyikiwa kwa sehemu fulani, ndipo anasema akawatuma tena 70. Lakini kabla hajawatuma kulikuwa kuna namna ambavyo ile injili na habari ambayo wale wanafunzi 12 wamepanda mbegu tayari na kuna matokeo yanaendelea. Nadhani kuna watu wengine walikuwa wamesikia habari hizo kwamba Yesu amewafaidisha ile huduma yake, kuna watu wengine wameichukua. Na kama vile haitoshi, mistari ya mwishoni mlango wa 9, Yesu anapita na wanafunzi wake na kwenda Yerusalemu. Anatokea mtu mmoja anasema, Bwana, nitakufuata kokote utakakokwenda. Ni kama vile aliona kama kuna wengine wana enjoy ile huduma ya Yesu, na mimi ngoja niingie. Yule mwingine anafanya akiwa kule, haipo pamoja na Yesu, lakini kwa jina la Yesu ana practice jina la Yesu, miujiza inafanyika. Lakini kuna mtu mwingine huyu anasema, labda pengine kuna uzuri uzuri fulani, Yesu na mimi nitakufuata kokote utakakokwenda. Yesu anasema ndege wana viota, mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa chake. Ni kama vile anataka kuambia usije ukafikiri kuna starehe, ni mapumziko. Unapomfuata Yesu maana yake ni utumishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Luka mstari huu na kwenye Mathayo na kwenye Marko mstari unafanana hivi hivi, ambapo Yesu anahimiza kanisa lake waombe, lakini waombe kitu fulani. Mahali pengi Yesu anasema hata sasa hamjaomba chochote, ombeni msije mkaingia majaribuni. Wakati fulani alipandisha na Petro na Yohana Yakobo kwenda kuomba mlimani. Waliomba, lakini hakuambia waombe nini. Na mahali pengine hata pale Getsemane akasema msilale, msiingie majaribuni, ombeni. Katika mstari tuliosoma hapa, kama vile Mathayo 9:38 na Marko ule mlango wa 6 mstari ya mbele pale, ni hapa Yesu anaposema kwa habari ya watumishi, mumuombe Bwana wa mavuno. Haleluya. Bwana apewe sifa. Yaani unapozungumza habari ya watu kuinuka kuwa wafuasi na kuwa watumishi, lazima watoke barazani pa Mungu. Tumeombwa na tumeagizwa kwamba tumuombe Bwana wa mavuno. Alafu Injili ya Luka anasema ili apeleke, sio mtu ajipeleke, apeleke. Na ndio maana kitabu cha Yeremia, wanapokuwa na mashtaka mengi wale makuhani na manabii wakitoa unabii wa uongo, Yeremia anasema, Mungu anasema hawa sikuwatuma, wamekimbia mbio wenyewe, hawakutoka barazani mwa Bwana. Na ndio maana unaona huyu ni mchungaji, lakini mbona ni mfanyabiashara tu, huyu ni tapeli, huyu mbona ni kama nabii fulani, lakini mbona mzushi, mwongo, mgomvi. Wakati fulani ni mambo ya kujiuliza, hivi ametoka pale barazani? Lakini inawezekana sio kosa la kwake, ni kosa la waombaji na sisi sote hatujafanya kazi yetu kumuomba Bwana wa mavuno ili awainue, awapeleke katika shamba lake kwenda kuvuna. Unajua, Yesu anapofundisha kwamba watendakazi ni wachache, mavuno ni mengi, saa nyingine sio kwa maana ya idadi, kwa maana ya ubora, quality, sio quantity. Wengine wenzetu wanazungumza habari hiyo, wataalamu wa lugha nyingine. Kwa hiyo uchache unatokana na jinsi ambavyo watu walio tayari, walio committed Walio tayari kujitoa ni wachache. Mahali pengine nimesema hata sisi wachungaji tunatakiwa tujitambulishe kwa maana ya huduma, sio kwa maana ya mavazi na kola zetu. Sio kwa maana ya mavazi na kola zetu, lakini kwa njia ya huduma. Yaani hata ukipita pale ukisema yule ni mchungaji kapita pale. Kwa sababu huduma ya mchungaji, huduma ya mwinjilisti, mzee wa kanisa inatakiwa ionekane kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, hata kama Jumapili hujasimama kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Na ndio maana Yesu alihubiri na akatenda. Hivyo anawatuma wanafunzi au wafuasi wakafanye vivyo hivyo. Wasihubiri tu, lakini pia hata kwa njia ya ishara na miujiza na kutenda wakatumike. Katika majira haya tulionayo tunahitaji nguvu ya Mungu. Hakika si kwa akili zetu wala kwa maarifa wala ujuzi wetu, tunahitaji nguvu ya Mungu. Tunahitaji nguvu ya Mungu ili kuwainua watu na kuwapeleka katika kuifanya kazi yake katika mavuno. Si kwa akili zetu wala ujanja wetu, tunahitaji nguvu ya Mungu. Kanisa tunahitaji kuomba. Tunahitaji nguvu ya Mungu, kwani ni gharama kwenda kutumika. Tumesoma mistari ile michache, hata kama tukumaliza sana yote. Kinasema, nendeni, angalieni, na watuma kama wanakondoo katikati ya mbwa mwitu. Mbwa mwitu ni namna ya kueleza gharama ya ufuasi wetu. Kama kondoo wa Kristo tunazungukwa na mashambulizi mengi, mfano wa mbwa mwitu. Mashambulizi ambayo yanalenga kuharibu imani yetu na ufuasi wetu. Tunamhitaji Mungu, tunahitaji nguvu ya Mungu. Nimesema mbwa mwitu waweza kuwa ni aina ya maadui wanaotuzunguka pande zetu zote. Unapofikiri umesimama, kumbe bado unawindwa ili uangushwe na ili kuivunja na kuharibu kazi ya Mungu. Na hapa labda niseme kwa lugha hii, kuna watu wanapenda kufanya kazi ya Yesu, lakini hawapendi kufanya kazi pamoja na Yesu. Ni tofauti. Na ndio maana tuna watumishi wa siku ya Jumapili tu, kwa sababu wanapenda kufanya kazi ya Yesu, lakini hawapendi kufanya kazi pamoja na Yesu. Anayefanya kazi ya Yesu wakati fulani hata akipita kwenye magumu anakimbia. Ni sawa sana wale wanasema mchungaji wa mshahara, watumishi wa mshahara. Lakini kufanya kazi pamoja na Yesu, Yesu ndio anayefanya. Napenda kuwaita na kualika siku zote utayari wetu uonekane katika kufanya kazi pamoja au kutumika pamoja na Kristo. Ufuasi wetu uonekane hapo kwamba tunapoitika tuko tayari kufanya kazi pamoja na Yesu. Napenda kutoa mwaliko kwenu pia kwamba maisha ya ufuasi na maisha ya Ukristo au maisha ya wanafunzi ni ujumla wa imani yetu, kule ambako tumejikana kwamba sisi ni mali ya Kristo, lakini pia ni jumla ya utumishi wetu, kila mmoja na namna ambavyo aliitwa. Kwa namna ambavyo tumeitwa ni tofauti. Mwingine ulikutwa ukiwa kwenye baa, mwingine ulikutwa ukiwa kwenye kuiba, mwingine ulikutwa ukiwa unaharibu ndoa ya mtu, mwingine ulikutwa ukiwa kanisani. Mtu mmoja alishuhudia kwangu miaka ya nyuma, akasema, hivi unavyoniona mchungaji, mimi sikuwa Mkristo zamani. Kule kwetu kijijini kule kuna zile ngoma za jadi, naita lingoma. Yeye ndio alikuwa mama anapiga kigeregere kule nyuma ngoma inapoenda kuchezwa. Na sikuwahi kufikiria kwamba nitakuja kuwa Mkristo siku moja. Ila kwaya hii ilipokuja kuimba siku moja nyumbani kwetu, kulikuwa kuna msiba, nikashangaa wanaimba afu wanacheza. Nikasema, kumbe kanisani nako wanacheza. Ndio maana nikaamua basi ngoja niende upande, kumbe wanafurahi na kucheza. Akawa Mkristo, aliitwa kwa namna hiyo na maisha yake yabaki kuwa ni ushuhuda. Nasema kuna tofauti namna ya kuitwa. Mwingine wameitwa kwa namna nyingi, kwa njia ya uimbaji, mwingine kwa sababu yaliponywa, mwingine kwa sababu alihubiriwa. Haijalishi kwa namna yote ambayo tumeitwa tofauti tofauti.
Hutamani hata kidogo kwamba mmoja wetu aanguke na kupotea kwa gharama kubwa uliyoifanya pale msalabani kwa kutununulia kwa damu yako ya thamani. Tunakushukuru Mungu kwamba hata sasa tunao ujasiri huo, kwa kuwa ahadi yako ni kamili siku zote. Ulipotuita tukaitika, na unatamani tuambatane nawe siku zote kwa habari ya maisha ya ufuasi na wanafunzi, lakini kwa habari ya heshima hii uliyotupa ya kutumika nawe, tutie nguvu Mungu, tushike siku zote, na usiache Mungu kutuunganishe na madhabahu yako takatifu, maana ndipo ambapo tunakiri wokovu na kupata amani na ujasiri wa kutamka habari zako Mungu. Asante kwa ajili ya neema hii Mungu, tubariki, bariki kanisa lako, wajalie nguvu ya kutembea na wewe kila siku kwa upya, nawe Mungu kujidhihirisha katikati ya maisha yetu, katika kuishi kote kwetu, nyumbani, ofisini, shambani na kazini. Yesu kaonekane kupitia maisha yetu, kaguse maisha yetu, nasi tukakubiri wewe kupitia maisha yetu, ufuasi na utumishi wetu, katika jina la Yesu,